Naam, karibu mpenzi mtazamaji na mfuatiliaji wa MISHPLUS TV, sehemu ambayo unapata habari zote zenye uhakika na zenye viwango. Simba leo wameingia uwanjani kukimenya na Kaizer Chiefs ya nchini Afrika ya Kusini katika mchezo wa ligi ya mabingwa Afrika. Simba wakimaliza nafasi ya kwanza katika kundi lake A licha ya kufungwa katika mechi ya mwisho na Al Ahly, wakati Kaizer Chiefs wakimaliza nafasi ya pili katika kundi lake wakiwatoa Zamalek. Na sasa ni raundi ya mtoano, robo fainali, first leg ama mchezo wa kwanza utaanzia Johannesburg katika dimba la First National Bank Stadium. Kipenga kilipulizwa dakika ya kwanza na mchezo ulionekana kuwa pande zote mbili, lakini Kaizer Chiefs walianza kuziona nyavu mapema kabisa baada ya kupata goli dakika ya 6 baada ya Eric Mathoho kupiga free header kutoka katika mpira wa kona na kuiandikia Kaizer Chiefs bao la kwanza katika dakika za mapema kabisa za mchezo. Dakika ya 34 Samir Nurkovic akaiandikia Kaizer Chiefs bao la pili ikiwa ni uzembe na marking mbovu ya mabeki wa Simba, na mchezo mpaka kipindi cha kwanza kinakamilika Kaizer Chiefs 2 Simba hawajapata kitu. Kipindi cha pili Kaizer Chiefs walirudi tena kwa nguvu na dakika ya 57 Samir Nurkovic tena akaiandikia Kaizer Chiefs bao la tatu. Na bao la nne katika mchezo liliandikwa na Leonardo Castro katika dakika ya 63, na mchezo mpaka kufikia kipenga cha mwisho cha dakika ya 90 Kaizer Chiefs 4 Simba hawajapata kitu. Simba sasa wanaondoka Johannesburg wakiwa hawajapata hata goli la ugenini. Wanarudi nyumbani kusubiria mchezo wa marudiano utakaochezwa tarehe 22 ya mwezi huu. Je, wataweza kufunga magoli manne lakini pia kuzuia Kaizer Chiefs wasipate kitu? Endelea kufuatana nasi kwa habari kama hizi na nyingine nyingi za michezo na burudani. Usisahau kusubscribe, like na kucomment. MISHPLUS TV, burudani wakati wote.